Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwanza ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment darasa yetu. Lakini namba zangu za simu ni 0765323307. Darasa ya leo ni fupi sana. Leo insha Allah tutaelezea kuhusiana na masala ya matatizo ya kifafa. Naam, vifafa viko vya aina nyingi sana, lakini leo tutazungumzia kwa mukhtasari sana, lakini na tiba yake kifafa. Nafikiri kifafa kinatambulika. Kuna kifafa cha uzazi, kuna kifafa mwingine anaanguka tu, yani katika mazingira ambayo kuna kuwa na sababu mbalimbali za hicho kifafa. Lakini kwa yule ambaye ana kifafa cha aina yoyote ile, basi tumia dawa hii ifuatayo. Kwanza utachukua mapera. Mapera nafikiri yanatambulika na kila pamahala na kila pahala yapo. Haya ni mapera. Utachukua mapera, ukishachukua mapera yawe mapera 7. Chukua mapera 7, ukishachukua mapera 7 utakuwa ni mwenye kuyasaga kwa kutumia blender. Kisha ukishayasaga kwa kutumia blender, utachukua na maziwa lita 1. Ukishachukua na maziwa lita 1, basi insha Allah matumizi yake utakuwa ni mwenye kutumia kwa kunywa nusu lita asubuhi na jioni. Yani lita 1 ile utaitumia pamoja na mchanganyiko wote, yani lita 1, maana kwamba ile juisi ya ule pera ambayo umeisaga utaichanganya na hii na haya maziwa lita 1, utakuwa unatumia nusu asubuhi jua linapochomoza na jioni jua linapokuwa ni lenye kuzama. Biidhnillah alkarim, maradhi ya kifafa yatakuwa yameisha kwa muda wa siku 14, yani wiki 2. Biidhnillah maradhi ya kifafa yatakuwa yameisha. Lakini kuna yule ambaye ana mchango wa kifafa, mchango wa kifafa automatically utafanyaje? Utakuwa ni mwenye kuchemsha majani ya muembe. Utachukua majani ya muembe wowote ule, uwe ni ng'ongo, uwe ni babasi, uwe ni dodo, uwe si, utachukua majani ya muembe wowote, kisha baada ya hapo utayachemsha. Ukishayachemsha biidhnillahi utatumia kwa kunywa kila jua linapochomoza na linapokuwa ni lenye kuzama. Biidhnillahi alkarim, maradhi ya kifafa yatakuwa yamekaa vizuri na utakuwa umekaa vizuri kabisa na yameisha bila kutumia gharama, ila gharama yako ni katika hali ambayo ya dawamu katika utumiaji. Utatumia kwa muda wa siku 7 majani hayo ya muembe, basi kwa uwezo wake Allah utakaa vizuri. Ndugu yangu, ni kuombe usiache kufuatilia darasa zetu na kusubscribe ili darasa nyingi ambazo zitakazokuwa zinatokea basi uwe wa kwanza na uwe miongoni mwa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Amani yake Allah iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.